Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinapiga hatua na vinaweza kukabiliana vilivyo na uvamizi wa Russia. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema katika mahojiano na televisheni ya NBC. Wiki hii tuliona kwamba waliweza kuchukua jiji jipya la Lyman. Na hii inaonyesha kwamba wa Ukraine wanafanya maendeleo. Wanaweza kurudisha nyuma askari wa Russia kwa ujasiri, ushujaa, ujuzi na bila shaka shukrani kwa silaha ambazo Marekani na wengine wanatoa washirika. Stoltenberg alisema. Kwa mujibu wake, njia bora kukabiliana na vitendo vya Russia na majaribio yake ya kunyakua maeneo ya Ukraine ni kuendelea kuunga mkono Ukraine. Na tutaendelea kusambaza zana za kijeshi, kutoa usaidizi wa kisiasa na kiuchumi. Hii ndiyo njia bora ya kuisaidia Ukraine kukomboa maeneo yake. Katibu mkuu wa NATO aliongeza, kuidhibiti tena Lyman ni muhimu wa kimkakati kwa Ukraine. Mji huo ulikuwa umetumiwa kama kitovu cha vifaa na Russia na ungeweza kuwapa wanajeshi wa Ukraine ufikiaji wa eneo zaidi katika mikoa ya Donetsk na Luhansk. Picha za video zilizochapishwa mitandaoni zilionyesha wanajeshi wa Ukraine wakipeperusha bendera yao ya taifa nje kidogo ya mji.